Mtazamaji wa NYTV, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu nzuri ya NYTV. Mimi ni Messi Mario, na siku ya leo mtazamaji, tumetembelea ofisi ya wasioona. Ofisi ziko Manyanya, katika mtaa wa Msalomi, kata ya Mwananyamala, na hapa ninaye katibu wa chama cha wasioona, ndugu Idi Kiwimbi. Tutakwenda kuzungumza naye, atatueleza mengi kuhusiana na chama hiki na atatueleza yeye ni nani pia, tutakwenda kumsikia yeye mwenyewe. Karibu sana.
Naam, asante sana. Mimi naitwa Idi Maulid Kiwimbi, ni katibu wa chama cha wasio ona mkoa wa Dar es Salaam, na hapa tulipo ndio ofisi makao makuu ya mkoa zilipo.
Na wewe haswa kwenye chama chenu mpo wanachama wangapi?
Kwa mkoa wa Dar es Salaam wanachama waliosajiliwa ambao ndio wako wanalipa hata ada wapo kama wanachama 800 hivi katika wilaya tofauti tofauti, na utaratibu wa usajili wa wanachama huwa unafanyika kwenye matawi ya wilaya.
Na kwenye hiyo jumla ya wanachama 800 umesema ni wamejumlisha pia na watoto?
Hapana, hapo hatujajumuisha watoto ya, lakini pia pamoja nao au waliosajiliwa tunawatambua kwa maana tuna majina na details zao, lakini kwa jumla ya wasiona mkoa mzima wanafika kama 1500. Yeah.
Na haswa ni shughuli gani ambazo sana mnashughulika nazo?
Sisi kama chama kwanza huwa ni muunganiko ama tuseme ni watu wa kati baina ya watu wasioona na serikali husika. Kama ni ngazi ya mkoa basi ni serikali ya mkoa, kama ngazi ya wilaya ni serikali ya wilaya, na ngazi ya kitaifa hivyo hivyo. Kwa hiyo na lengo kuu ni ushawishi na utetezi kwa ajili ya watu wasioona, lakini pia kuwaunganisha wasioona kuwa pamoja na kupaza sauti zao kwa serikali na pamoja na jamii inayowazunguka ili waweze kuonekana na kupatiwa zile haki zao za kimsingi pamoja na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Yeah.
Ni changamoto gani sana ambazo huwa mnazipata katika chama chenu?
Kama chama tuna changamoto nyingi. Moja ya changamoto tulizonazo ni vifaa, lakini pia gharama za uendeshaji. Kwa mfano ofisi kama hii inahitaji kuwa na wafanyakazi mbalimbali, lakini hasa PS, lakini tunashindwa kuwa naye kwa sababu ya kifedha. Lakini pia kama chama vifaa kama vile matumizi ya viti, mnaviona viti vibovu, lakini pamoja sio kwamba tu vibovu, lakini pia ni vichache. Kwa hiyo kama chama tunakabiliwa na tatizo hilo pamoja na vifaa mbalimbali vya ofisi. Yeah.
Na sponsor yoyote ambaye anawasponsor?
Hapana, sisi hatuna sponsor kwamba huyu ni maalumu tunaweza tukampelekea shida zetu muda wote. Badala yake huwa tunatumia kuandika maandiko mbalimbali kupeleka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutoa maombi yetu. Aliye tayari basi anatusaidia, lakini mara nyingi huwa tunakutana na changamoto mbalimbali kwa maswali, lakini pia ule mtazamo wa kijamii bado haujawa vizuri sana kuhusiana na watu wasioona na walemavu kwa ujumla. Kwa hiyo tunapata ugumu pia kupata hata hiyo misaada ambayo tunaiomba kwa watu mbalimbali na mashirika ya.
Mnapata mwitikio gani kwa watu mnapokwenda kupeleka changamoto zenu mlizonazo?
Mwitikio kwa kusema kweli ni mdogo sana. Ni mdogo. Kwa mfano tukichukulia labda unaweza ukasambaza barua hata 20 akaijibu, kuijibu tu labda mtu mmoja. Yaani ile kujibu tu kwamba bwana hatuna nafasi, atajibu mtu mmoja wawili. Lakini pamoja inatokea mara moja moja kwamba wanatokea watu wanasaidia, lakini inakuwa sio lengo. Maanake unaweza ukasema kwamba na lengo la kukusanya labda milioni 2 ili nisaidie nitatue changamoto hizi, lakini mwisho wa yote unajiwekea hiyo muda, lakini mwisho unakusanya labda 500,000, 6, kwa lengo linakuwa haijatimia.
Hiyo ni mfano tu.
Kuna mkakati wowote ambao pengine mmejiwekea sasa ili kuweza kufikia malengo yenu?
Mkakati uliopo kwa sasa tunajaribu kuona kama tunaweza kupata, kuna tukabuni mradi mmoja mkubwa wa muda mrefu na wa kudumu ili kutatua hizi changamoto ndogo ndogo hasa za matumizi ya ndani ya ofisi. Lakini pia tunayo mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuamua watu wasioona kutoka mahala walipo, lakini kusogea mbele. Lakini kubwa zaidi, kwanza tuendelee kujenga kutambulika. Maana kutambulika na kuthaminika ni bado. Maana unaweza kutambulika lakini bado ile thamani haiko mzuri sana miongoni mwa watu tunaoishi nao. Ya.
Kama mtu akijitokeza sasa hivi akataka kuwasaidia, pengine ni kitu gani ambacho mnahisi mnakihitaji sana kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi nazungumzia kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ofisi. Tunahitaji vifaa vya ofisi ikiwemo computers, printer, lakini viti kama mnavyoona, lakini pia tunahitaji fedha kwa ajili ya kumlipa PS ambaye hatunaye kwa muda wa miezi karibu 6 sasa, kwa sababu hatuna ya cha kumlipa. Hiyo ni pande ya ofisi ili mambo yetu yaweze kwenda. Lakini kwa upande wa watu wenyewe wasioona ambao ndio walengwa wa huduma ya chama hiki, tunahitajia kwa kweli kukwamuliwa kiuchumi, tupate facilities kwa ajili ya kujitatulia mambo ya kiuchumi, lakini pia kuweza kujimudu kama vile kutembea kwa urahisi zaidi, kwa maana kuepuka vikwazo. Kwa hiyo hapo tunahusisha fimbo nyeupe au vifaa vingine visaidizi, maana kuna vipo vifaa vingine zaidi ya fimbo vinaweza kusaidia hilo. Kwa hiyo kwa vile ambavyo huwa gharama ya kawaida sana ni hizi fimbo ambazo tunatumia mara kwa mara, lakini tunahitaji pia watu watokeze wawape mikopo, taasisi zile zinazotoa mikopo waendelee kutoa mikopo kwa watu wasiona, bado wako chini sana kulinganisha na watu wenye ulemavu mwingine. Yeah.
Wewe ni katibu, pengine mwenyekiti ni nani?
Mwenyekiti anaitwa Khalidi Sadiki, kwa bahati mbaya hakuwepo kulingana na taarifa ilivyokuja. Yeye ni mtumishi wa serikali, ni mwalimu. Kwa hiyo kwa sababu ile taarifa nilichelewa kuipokea na nikaona basi ngoja nikute mimi, kwa wakati mwingine mkimuhitaji tutakuwepo wote. Yeah.
Na huwa mnakuwaga na msemaji ambaye anawawakilisha kama mnataka kwenda kutoa malalamiko yenu?
Kwa sasa msemaji ni mwenyekiti, ndio ambaye yeye ni mwenye kusimamia sera za chama, mwenye kusimamia katiba na ndio msemaji kulingana na ngazi husika. Kwa sisi mkoa wetu msemaji wetu ndio huyo mwenyekiti. Yeah.
Nizungumzie kuhusiana na vifaa ambavyo mnavitumia, haswa fimbo ambayo umesema fimbo special kwa ajili ya kutembelea. Vina utofauti gani na fimbo ya kawaida au vina mahusiano gani kati ya wewe unayetembea kuona?
Fimbo za kawaida ni fimbo ambayo kwanza anaishika mtu yeyote, na sisi lengo ni watu watutambue kwa haraka, anayekuja pale ni mwenzetu ana changamoto fulani. Kwa hiyo ukiwa na fimbo ile maalum inatambulika kwamba ni ya mtu asiyeona, kwa inakuwa ni rahisi wewe kugundua kwamba yule anayekuja pale anahitaji msaada gani. Lakini pia hizi fimbo ni portable pia, zina kama hapa nimeishika hapa, kwa kuwa sisi hatuna usafiri binafsi, maana yake ni kwamba unatumia usafiri wa umma. Unapotumia mti maana yake utasimama hivi ulivyo, na hali ya usafiri wa Dar es Salaam unaijua. Kwa hiyo kwa kuwa hii ni fimbo maalum, unaweza ukaikunja ukaiweka kwenye mfuko. Kwa hiyo ile kero kwa wengine inakuwa haipo. Lakini pia kuna alama maalum ambayo imewekwa kwa madereva ambao wenyewe ni rahisi kugundua kwamba kuna mtu nahitaji kumpa msaada na yeye avuke barabara au niende kwa tahadhari nisije nikamkwaa. Ndio umuhimu wa fimbo hizi. Yeah.
Na kwa mfano mkitaka kutumia kwa mfano kama simu hivi, Yaani unajuaje kwamba sasa ninaenda kumpigia mtu fulani?
Kwa hizi simu zote tunatumia. Kuna moja ina ugumu, kuna moja ina nafuu. Kwa mfano simu kama hii ya kwangu ambayo umeweka hapo chaji, hii ni simu ambayo naitumia, lakini naitumia kwa ugumu kidogo. Kwa hiyo ninapotaka kumwandikia mtu nimpigie, manake unaona hapa hapo ninaweka, unaona imetoka jina hapa.
Hapa sasa unakuaje, unajuaje kwamba huyu ni nani sasa? Yaani
Nimeandika herufi hapo.
umeandika herufi.
Nimeandika herufi hapa.
Kwa hiyo ili umtambue mtu ni unaandika jina.
Naandika jina, lakini pia njia nyingine mara nyingi watu tunatumia kukariri namba ya mtu unayemhitaji.
Aha, kwa hiyo unaitoa kichwani.
Inaitwa kichwani. Lakini pia kuna simu, naomba Abdul Majid simu yako.
Na anayekuwa anawasevia sasa, kwa mfano wewe unasema una search jina nana.
Kuna simu naizoea mimi mwenyewe, lazima nikiwa nayo nisome vizuri, alafu najua menu nikibonyeza kitu gani mara ngapi nitakuwa nimefika kwenye phone book, nikifanya vipi nafika wapi, ndo natumia. Lakini kuna hii hapa. Hii simu ni ya kawaida tu, lakini kilichotokea kuna kitu kina kisaidizi, teknolojia saidizi ambayo inaitwa, ipo kwenye kitu inaitwa nini vile, talkback. Hii talkback inasaidia kutoa, unasikia hayo maneno hayo, maana yake inatoa maelekezo hapo. Kwa hiyo ninachokihitaji maana yake nitakuwa nasikiza maelezo yao, mnagusa. Hapo nikigusa hapo nafanya na kudua kitu fulani, nikigusa hapa kuna contact, hapa kuna message, hapa kuna na vitu kama hivyo. Yenyewe itakuwa inanitolea taarifa. Sasa hii ni rahisi zaidi kuliko niliyoishika mara ya kwanza.
Okay, kwa hiyo simu rahisi kwenu ni simu za smartphone.
Yes, smartphone ni rahisi zaidi. Ndio.
Okay, hiyo ni tuseme ni app ambayo mnakuwa mnaidownload.
Yenyewe kwanza ipo za kudownload zipo kulingana na wewe unataka, kama unaona ufanisi haupo kwa ile, lakini yenyewe hata kwenye simu yako ipo tu. Hata kwenye simu yako ipo.
Okay.
Yeah, lakini zipo program nyingine ambazo unaweza kudownload huko kwa ajili ya kuona kwamba kama hii haina ufanisi kwako unaweka hiyo. Kwa hiyo ziko nyingi nyingi, iko ya kusoma pesa, iko ya kusoma location na kadhalika.
Tuambie mikakati mlionayo.
Na kwanza ni washukuru waandishi wa habari wa channel yetu hii ya NYTV kwa kwanza kuniuliza swali, lakini pia kunitembelea katika ofisi hii, lakini pia mikakati tulio nayo ambayo Ijumaa tutakuwa na siku maalum ya kuweza kuiweka wazi kwa wanachama na wadau, ambapo pia tunawakaribisha na nyinyi pia muweze kuhudhuria saa 3 asubuhi ili kuweza kufahamu mikakati hiyo. Moja ya mkakati ambao tunaulenga zaidi ni kuhamasisha sasa jamii itambue vipaji vya watu wasiona na ujuzi wao, watuwezeshe ili waishi na wao kupitia vipaji walivyo navyo kama wanavyoishi wengine. Maana tunao wanamuziki, tunao watengeneza vifaa vya ndani na kadhalika. Lakini pili, tunaendelea kutafuta ufadhili katika maeneo mbalimbali ya kimataifa na kitaifa ili tuweze kupata mradi mkubwa ambao utakuwa unatoa elimu mbalimbali kwa watu wasioona ya kujitambua na kuwezesha. Lakini pia tuna mkakati wa kuona kwamba wakina dada wasioona katika maisha magumu walionayo kumudu vifaa vya kujihifadhi wakati zile wa ada yao, tuseme wajibu ya hedhi zile ni kipindi kile, wapate na wao vifaa kwa unafuu zaidi na kujistiri, kutokana kwa kweli hali zao kiuchumi ni ngumu kama walemavu walivyo. Hatuna kitu maalum ambacho kinatuingizia kipato cha kujimudu kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa mikakati michache kati ya mingi tulionayo ya kama chama mkoa.
Tuambie ni nini wito wako kwa wasioona.
Wito wangu kwanza kwa wasioona, tusikate tamaa, kwa sababu tulikotoka ni mbali, lakini kwa sasa lazima tuseme ukweli kwamba kuna nafuu fulani, kwamba hata ile mikopo ya 2% iliyotolewa kwa ajili ya watu wenye ulemavu sasa hivi inapatikana, isipokuwa tu mambo fulani fulani ya kurekebisha. Lakini jamii na serikali kwa ujumla iendelee kutambua sisi kuwa ni tupo na tunahitaji uangalizi maalum kwa wakati huu, kutokana na kwamba bado tuko nyuma mno. Tunahitaji elimu mbalimbali, tunahitaji kushirikishwa kwa namna tofauti tofauti, na panapoandaliwa mambo kwa ajili ya watu wasioona tushirikishwe wenyewe, maana sisi ndio tunajua na tunahisi changamoto tulizo nazo. Kwa ukiwa wewe tu umekuja huko ambaye utakuwa unahisi labda kwa sababu umetuona tu, utakuwa huwezi kufikia lengo. Ukitushirikisha tukiwa na mawazo ya pamoja, basi tutakuwa na lengo, tutafikia lengo ambalo tunalihitaji, kwa sababu tumekuwa na ushiriki wa moja kwa moja sisi. Asanteni na washukuru sana kwa kututhamini na kututembelea ofisini.
Na mtazamaji, huyu ni katibu wa chama cha wasioona ndugu Idi Kiwimbi, kama ambavyo ameeleza changamoto ambazo wanazipitia kama chama chao. Vipo vifaa ambavyo wanavihitaji wao kama kompyuta, lakini pia fimbo ambazo zinawezesha kuweza kutembea. Na watakao na tukio kama ambavyo ameeleza siku ya Ijumaa, wewe mtazamaji ambaye unatutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, basi nikusihi wewe ambaye hujasubscribe pia uweze kusubscribe ili uweze kujipatia tukio hili, lakini pia uweze kuguswa kama wewe utaguswa kuweza kusaidia chama hiki, wenzetu hawa ambao wanatamani na wao wapate huduma zile ambazo na sisi tunazipata, kama kwa wadada au kwa wamama ambao na wenyewe katika kipindi kile cha wao kujihifadhi wanahitaji na wao waweze kupata hizo huduma. Kwa hivyo wewe mtazamaji ambaye utaguswa kuweza kusaidia chama hiki, watu hao ambao na wenyewe ni wanadamu kama sisi, basi ufanye hivyo na endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV kwa habari na matukio mengine zaidi. Tufollow pia kwenye mtandao ya kijamii Instagram, chaneli yetu ni NYTV. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Messi Mario.